Wa an Abi Shuraih al-Khuzai radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faman qutila lahu qatilun, mtu atakayeuliwa mtu wake, baada maqalati hadhihi, baada ya maneno yangu haya, fa ahaluhu, watu wake, baina khiyarataini, wako baina ya kheri mbili, imma an yaakhudhu al-afwa, ima kuchukua msamaha, kumsamehe muuaji, na kusamehe ni kitu bora, eh? Tumefahamiana? Au yaqtul, wanaweza wakaamua kuchukua nafasi ya kisasi, wakalipiza na wao, haki hiyo wanayo. Hapa tutakuwa tumefika kwa leo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aiangalie kwa jicho la rehma Zanzibar yetu, aiangalie kwa jicho la hurma Zanzibar yetu, awape muongozo wa kuyaona yale yaliyo na maslahi katika nchi yetu na yale yenye madhara katika nchi yetu. Viongozi wetu waweze kutatua changamoto zinazolikabili taifa letu na taifa letu Tanzania lote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi tulipofika hatuna uwezo tena wa kuyaondosha haya yaliyokwisha kutuzonga. Ni wewe tu ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, upe Uislamu wetu heshima unaostahiki, na sisi Waislamu tupe heshima inayostahiki. Turejeshee nguvu na mamlaka katika ulimwengu ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.